Kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kuna ujumbe hapa umeweza kushushwa mrefu sana. Na mimi nikaona bwana, wacha nikusogezee kwa sababu ni mrefu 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 sana. Na huu ujumbe bwana ni kutokana na story hii ya Naira, mdada kutoka kwenye tamthilia Jua Kali, ambaye ameweza kushare na sisi maisha, mateso, manyanyaso ambayo aliweza kupitia kipindi cha ujauzito wake mpaka siku ya jana ameweza kujifungua mtoto amefariki. Kwa unaweza ukaona kabisa hapo ni shida, manyanyaso ambayo alikuwa anapitia, kama picha ambavyo zinaonekana hapo. Unaona hapo kwenye mguu sijui amekatwa na chupa maskini wa Mungu, kwenye pua hiyo sijui amepigwa na ngumi maskini wa Mungu, na hapo anakuambia alikuwa na mimba ya miezi 8. Kipigo hicho alikuwa na mimba ya miezi 8. Alafu anaamka asubuhi anasema kwamba baada ya siku 3 kuwa amepata afadhali, akaenda kwao mwanaume, kwa sababu mwanaume inavyoonekana ni kwamba bado anaishi kwao. So akaenda kwao na kumuomba msamaha kwamba nisamee, labda nilikukosea, mimi sikujua. Anasema kwamba alifanya hivyo kwa sababu alikuwa anaogopa kuwa single mother. Alikuwa anaogopa kuwa single mother. Sasa huyu hapa anajiita Rashidi amekuja na kusema kwamba kwa niaba ya wanaume, kwa niaba ya wanaume wenzangu au mwanaume mwenzangu utakayesoma hii hapa, ukinielewa sawa, usiponielewa sawa, ila hata iweje, tufanye tufanyavyo, tunapaswa kuwaheshimu sana wanawake. Mwanamke aliyekubebea mimba ambayo umempa wewe, yani amebeba mtoto wako tumboni mwake, ambaye baba yake mtoto ni wewe, unatakiwa muheshimu sana, kwa maana anafanya kazi kubwa kwa niaba yako, na mtoto akizaliwa salama, huyo ndiyo huyo ndiye anasimamisha jina lako. Hawa wanawake wanapitia vipindi vigumu sana, tena wanapitia vipindi vigumu mno, na wanapaswa kuheshimiwa na kuhudumiwa, kulindwa na kutunzwa. Hata kama huna fikra za kumwoa na amebeba mimba, ikiwa hujapanga naye, usimtese, usimnyanyase. Akiwa katika kipindi hiki anapaswa kumpa mapenzi, unapaswa kumpa mapenzi yote na usimuoneshe chochote kibaya. Unapaswa kumlea kwa uwezo wako wote. Unajua kuna wengine wanafanya kusudi kujidekeza zaidi na zaidi, lakini ukiondoa hilo mimba, unatakiwa usimamie kama mwanaume na sio mvulana. Anasema I hope umenielewa vizuri, na hii ni kwa wadada, hakikisheni hambebi mimba ili iwe ndiyo njia ya kuolewa. No. Na pia ukiamua kubeba mimba, beba ya mwanaume na sio mvulana, maana mvulana atakufanya umie siku zote. Na wanawake pia oneni huruma wengine, kwamba wanawake pia oneaneni huruma wengine. Unamjua huyu mwanaume ana mtu wake na mtu wake ana mimba, basi ndio unampa nafasi ya kujibana hapo hapo. Anasema hii itafanya kwamba umuumize mwanamke mwenzako. Kabla hujafanya hivyo, unapaswa kufikiria, je, ingelikuwa ni wewe ingekuwaje? Pole sana, tena sana sana, yani mtanga mwenzangu Zai. Allah atakujalia kila laheri na akupe faraja katika kipindi hiki kigumu, na imani Allah atakulipia kwa hili. Huyu akaja akasema kwamba ochu, huyu mwanaume wake sasa aliyempiga. Anasema sina shaka juu ya ukweli wa hili tukio, maana Zai umetuma mpaka picha za damu zilizomwagika kwa unyanyasaji wako. Anasema kwamba maana Zai ametuma mpaka picha za damu zilizomwagika kwa unyanyasaji wako. Omba msamaha kwa Mungu wako kwanza, maana sisi ni binadamu tu, unaweza kutupuuza, ila sio Mwenyezi Mungu. Fimbo ya Mungu ni kali mno. Hiki ulichokifanya hakikubaliki kisheria wala kibinadamu. Karma is big. Anasema kwamba usione hujachukuliwa hatua yoyote ukajiona bingwa. Anasema kwamba amini na kwambia, mahakama aliyoshitaki huyo binti ni ngumu mno kuepuka adhabu yake. Hili utalipa, naamini kabla hujafa utashuhudia malipo yake. Yakaja akasema ochu, Hatuwezi kumpangia Mungu namna ya kukuadhibu, ila tunaomba kupe unachostahili mdogo wangu. Zai, kuwa single mother sio kilema. Wakati mwingine usivumilie mateso ili uwe kwenye ndoa au mahusiano kwa kuhofia kuwa single mother. Mwanaume yoyote anayetesa hivyo na umebeba kiumbe chake, huyo hakupendi. Anasema kwamba mapenzi hayaingiliwi, maana kesho na kesho kutwa mnaweza kupatana, lakini namuomba Mwenyezi Mungu akupatie mwanaume mwema mwenye heri na wewe. Wewe ni muuaji, huyu ni muuaji. Anasema kwa kweli mimba miezi 8 unapigwa kipigo hicho. Pole sana ise, hili nalo litapita Zai. Mungu huwajaribu wale au awapendao na anajua unaliweza hili. Kuwa na subira, Allah kuondolee maumivu na akupe amani ya moyo wako. Najua ni kipindi kigumu mno kwako. Natamani ningeweza kuongea na wewe zaidi. Allah kufanyia wepesi kwenye hili. Anasema kwamba ibada yako usikufuru. Alhamdulillah liwe neno lako. Safi kabisa. Safi kabisa. Huyo akaja akasema kwamba Allah atakupa mitihani kama funzo. Kwamba Allah hutupa mitihani kama funzo la milele. Tunaamini katika malipo ni hapa hapa duniani. Anasema kama tadin tu dan. Anasema tusiishi kwa kujisahau, tenda wema nenda zako. Malipo ya ubaya uliofanyiwa mwachie Allah muumba mbingu na ardhi na vyote vilivyomo ndani yake. Allah kujalie shifa, urudi katika hali yako ya kawaida. Yakaja akasema kwamba Naira, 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 pole sana, pole sana. Mungu atakulipa kila chozi lako. Simama, jipanguse, jifute, nenda zako. Machozi ya mwanamke yana nguvu kubwa sana. Ipo siku, ipo siku, naamini, niamini mimi. Pole kwa yote. Mungu akutetee tena Naira. Nakupenda na nakuombea mno Naira. Tayari kweli kweli.